Wa kaunti ya Kilifi ambapo kaunti hiyo imezindua mradi wa Shangilia Msichana wa Afrika, mradi ambao unahusisha mchezo wa kandanda kama njia mojawapo ya kuwahusisha wasichana kwenye juhudi za kukomesha mimba za mapema miongoni mwa masuala mengine. Mradi huo tayari umevutia wasichana zaidi ya 600 wa shule na pia unatoa msaada wa sodo kwa wasichana hao.
Viongozi kama hawa tuliowatambua tunaowataka nchi.
Tunatumia mchezo wa kandanda kuweza kufundisha wasichana wetu haswa kwa usafi wa jinsia, na pia tunataka kuwa occupy kwa sababu wakati wa likizo wasichana waga wako nyumbani. Tulipata kuingia ingia vijijini tukapata, kwa sababu wasichana hawapewi nafasi kama vile wavulana wanavyopewa nafasi kwenye masuala ya kijamii, huwa wakibaki nyumbani wanafikiria kuna fikra zinawapitia kwenye akili zao, wakifikiria labda tumeachwa. Na hiyo basi tumeona, tumegundua kuwa ina affect katika msimamo wao wa kijamii, wanafikiria labda jamii za huku kwetu ni za vijana pekee. Sasa kisha tukagundua kuwa katika hali ya kuwa wametengwa, wengine wanaingia mimba za mapema, alafu wanafikiria maisha yameishia hapo.
Wazazi wasichoke, hiyo ndo kazi ya kulea, ya kumkataza huyu mtoto kufanya vitu ambavyo hafai kuwa anafanya. Najua mambo mengi huwa maybe yanatokea saa zile wazazi wanaona watoto wao wako generation yao. Sana sana sahii unasikia kuna hii mambo ya Gen Z ambayo unapata mzazi anasema hii ni generation nyingine ambayo hawawezi kuelewana. Sasa ni vizuri wazazi kila siku kucha kuta unashinda umekanya mtoto kufanya hizo tabia.